La'alla rabbukum, huenda Mola wenu, an yuhlika Firauna wa qaumahu, akamwangamiza Firauni na watu wake. Wayaj'alakum, na akakujalieni nyinyi wana wa Israeli, takhlufunahum fi ardhihim, ndiyo mtakaochukua nafasi zao za mamlaka na madaraka katika ardhi yao hii ya Misri. Baada halakihim, baada ya wao kuangamia. Wayanzura kaifa taamalun, akikuwekeni Allah kwenye mamlaka yale, na nyinyi pia atakuwa anawaangalia munafanya nini, mtafanya haki au mtarithi waliokuwa nayo wale watangulizi wenu. Baada istikhlafikum min al-islahi wal ifsadi, baada ya kukuwekeni kwenye ukhalifa atakuwa anakuangalieni na nyinyi mtatengeneza au mtaharibu kama wao walivyoharibu. Walgharadhu, na makusudio ya maneno hayo ya Musa, tahridhuhum ala taati llahi, alikuwa anatoa nasaha za kuwahamasisha watu wake wabaki katika taa ya Allah. Ukipewa neema yoyote katika neema za dunia, umekirimiwa elimu, huo kwako ni mtihani. Umekirimiwa mali, huo kwako ni mtihani. Umekirimiwa madaraka, huo kwako ni mtihani. Na mwisho wa siku utakuja kuulizwa hiyo neema uliitumiaje. Thumma latusaluna yawma idhin anin naim. Mmeshawaona wenzenu walivyopewa neema ya mamlaka halafu wanadhulumu. Kwa hiyo na nyinyi mkaja mkakaa nafasi kama ile, mjifunze, msifanye kama walioyafanya madhalimu. Wamedhulumu mpaka wameangamizwa, na nyinyi mkaja mkapata nafasi ile, muwe mshasoma, msije mkafanya makosa kama wanayoyafanya. Ndio lengo la Musa lilikuwa kwa watu wake. Waqad haqqaqa Allahu rajaa Musa, na Allah yale matarajio ya Musa kayafanya kuwa kweli. Kweli aliiangamiza dola ya Firaun na uongozi wakauchukua wana wa Israeli. Fa aghraqa Allahu Firauna, Allah alimuangamiza Firauni, na sio yeye peke yake, na safu yake yote ya uongozi. Maana ile tukio lilikuwa limeshajiishwa watu wakubwa, Firauni mwenyewe yumo. Kwa hiyo wale watu wote wa karibu na mzee walikuwa wapo, mawaziri wake, wakubwa wa vikosi vyote, watu wenye nafasi mbalimbali za kiutendaji walikuwa wameingia katika ule mtego. Kwa hiyo walipozama, walizama wote, nchi ikabaki haina uongozi. Yamefanyika mapinduzi bila ya kutumia silaha. Allah mwenyewe ndo katumia silaha zake, kwa sababu anasema walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Allah ana majeshi mbinguni na ardhini, chochote katika mamlaka yake Allah anaweza akakitumia kama jeshi. Na Allah ni aziz, ana nguvu ya kufanya lake bila ya kukwazwa na yoyote. Hakim, na ana hikma katika kufanya mambo yake. Kwa hiyo Allah alisadikisha aliyoyatarajia Musa alayhi salam. Aliangamizwa Firauni na watu wake, na uongozi wa Misri ukaenda kwa wana wa Israeli. Wamallaka bani Israila ardo Misri, Allah alipoangamiza Firauni na watu wake akawamilikisha mamlaka ya Misri wana wa Israeli. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya al-Bahri al-Muhit kwenye aya hii, salaka Musa tariqa al-adab ma Allah. Nabii Musa katika spichi yake aliyowahutubia watu wake kaonyesha lugha ya adab kwa Allah. Salaka Musa, kapita Musa tariqa al-adab, njia ya adab, ma Allah, kwa Mola wake Allah. Wasaqa al-kalama masaqa ar-rajai, pamoja na kwamba anajua kitakachojiri, lakini maneno yake kayatiririsha katika lugha ya mtu anayetarajia, huenda Mola wenu akafanya hivi hivi hivi. Hakuambia with full confidence kwa lugha ya kibri, jeuri. Katumia lugha nzuri ya kuwatumainisha watu wake, na Allah hili jambo alikuwa akishalipanga. Na nabii wake Allah akitaka kufanya jambo huwa anamwambia nitafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo alikuwa anajua kitakachojiri.
Lama ajaza Firaunu an daf'i alhujja, kaweka maneno shekhe huku nyuma, kaita tanbihi kwenye mjadala baina ya Musa na Firauni. Firauni alishindwa kwa hoja, hoja zake zote zimeanguka. Kwa hiyo Firauni aliposhindwa kujibu hoja za Musa bilburhani, aliposhindwa kujibu hoja kwa hoja, adala ila albatshi, akatumia njia mbadala, akatumia vitisho na mateso. Na ndivyo mtu yoyote yule dhalimu anavyofanya. Huyu kafanyaje? Kasema maneno ya uchochezi. Sasa dawa ya maneno si maneno? Kasema, kasikilizwa. Na weye sema, wanaoambiwa si ndo wale wale? Tumia hoja uwafahamishe watu haya maneno aliyokuambieni sio sahihi kwa sababu moja, mbili, tatu. Wale walioambiwa maneno ya kwanza wakayaamini, yapangue kwa maneno vile vile. Lakini sasa inafananaje mtu kasimama mahala kasema maneno tu kuwaambia watu, watu wakayaamini aliyoyasema, halafu wewe utumie mauaji? Mbona haviendani hivi vitu? Kwa hiyo Firauni kashindwa kwenye hoja zote, kashindwa kutoa hoja baada ya hoja. Sasa alipoona kashindwa kwa hoja, mbadala wake akaona atumie njia ya vitisho na adhabu na mauaji. Adala alitumia mbinu mbadala, ila albatshi, akatesa watu, walfatki bisinani, akatumia nguvu, akafanya mambo ambayo ni ya madhara kwa watu. Wa hakadha halu kulli dhalin, hii ndo hali ya kila mpotovu. Mnakaa kwenye meza mnaongea kwa hoja, ukimshinda kwa hoja hakubali kushindwa, anatumia sasa ubabe wake na ubavu alionao. Kila mpotovu hufanya hivyo. Mubtadia ambaye ana mambo yake ya kuzusha, kitu cha asili real unampa yeye, anashindwa kukabiliana nacho, kwa hiyo anatumia badala. Kama hakukuweza kwa ngumi, atakumwagia japo mchanga wa macho, halafu awe na uwezo wa kukudhibiti. Idha ayanathu alhujjata mala ila tahdidi walwaidi, hoja za kimantiki zilipomshinda yeye akenda katika makamio, adhabu, mateso na vitu vingine kama hivyo. Ndo kafanya yote yanayofanya. Wale watu kawaagizia huko makwao kwa gharama. Aliposhindwa aambia nitakuueni, nitakusulubuni. Sasa ndo nini? Wewe huna fikira nyingine ya kuchukua hatua hapa baridi kukabiliana na hili jambo mpaka utumie mauaji? Lakini ndo watu wote madhalimu wanakuwa wako katika sura hiyo. Narejea tena tuliposoma leo, tutaweka hapo katika aya ya 129, 130 tutakuja kusoma katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qalu amanna bi rabbil alamin, wachawi walisema baada ya kushindwa kwenye lile onyesho, qalu, walisema amanna bi rabbil alamin, tumemwamini Mola wa ulimwengu, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Harun. Kwa hiyo walisilimu. Qala Firaunu, Firauni akasema amantum bihi qabla an adhana lakum, munamuamini vipi Mungu wa Musa kabla sijawaruhusu, sijaidhinisha hilo? Yani mpaka kumwamini Mungu atokezee muidhinishaji akikataa huna ruhusa. Inna hadha la makrun, akawageuzia kibao, hii ni njama, mmepanga ili jambo. Makartumuhu fil madina, mlikaa hapa mjini sehemu mkapanga jambo hili, matokeo ya jambo hili mmepanga. Mmepanga hapa mjini, litukhriju minha ahlaha, muwatoe watu wa nchi hii katika nchi yao. Fasaufa taalamun, karibuni hivi mtajua nitakachowafanyia.
La uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, nitakata mikono yenu na miguu yenu tofauti tofauti, kulia kushoto. Thumma la usallibannakum ajma'in, alafu nitawasulubu nyote. Wachawi wote wakasulubiwa baada ya kukatwa viungo. Qalu, wakasema inna ila rabbina munqalibun, sisi tunaelekea kwa Mola wetu. Hukumu utakavyohukumu, lakini hapa haritadi mtu tena, sisi tushasilimu. Wama tanqimu minna, na hakuna tulilokukosea, kwetu sisi hakuna kosa uliloliona. Illa an amanna biayati rabbina lamma jaatna, ila kosa letu ni kuziamini ishara za Mola wetu baada ya kutufikia. Tulichokiona tunaamini ni uwezo wa Allah, sio uwezo wa mtu. Rabbana afrigh alaina sabra, halafu wakamuomba Allah kwa kusema, Mola wetu tumiminie subira, watawafana muslimin, na uchukue roho yetu hali ya kuwa tukiwa Waislamu. Waqala almalau min qaumi Firaun, na wakasema waheshimiwa katika watu wa Firaun, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak, unamwachaje Musa aendelee kufanya ufisadi katika ardhi hali ya kuwa yeye na watu wake wanakukataa wewe na wanaikataa dini yako, wanakataa kuabudu miungu ulioidhinisha iabudiwe. Qala, akasema Firaun, sanukatilu abnaahum wa nastahyi nisaahum, tutaua watoto wao wa kiume na tutawaacha watoto wao wa kike wafanye kazi ambazo walipaswa kufanya hao wanaume. Wa inna fawqahum qahirun, na sisi tutakuwa bado tuna nguvu juu yao, tutawadhibiti, hawawezi kututambia. Qala Musa liqaumi, upande wa pili Musa naye watu wake kawaona wamekwazika kidogo, akawahutubia kwa njia ya kuwaliwaza. Qala Musa liqaumihi, Musa akawaambia watu wake, wafuasi wake, istainu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Allah na kuweni na subira. Hili ni jambo la muda, vumilieni. Innal arda lillahi yurithuha man yashau min ibadi, hii ardhi ni ya Allah, hakuna mwenye hati miliki ya ardhi hii. Ardhi ni ya Allah, yurithuha man yashau min ibadi, humrithisha anayemtaka katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri siku zote huenda kwa watu wacha Mungu. Kwa hiyo nyinyi jipambeni na ucha Mungu, mambo mazuri yatakuja muda sio mrefu. Qalu, wakasema watu wake Musa, udhina min qabli an ta'tiyana, Musa ujue sisi tumeudhiwa kabla wewe hujaja kwenye nafasi yako hiyo ya unabii, ya utume. Wa min ba'di ma ji'tana, na tunaendelea kuudhiwa baada ya wewe kutujia kama mtume, na unatutaka bado tusubiri tu. Qala, akasema Musa, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, huenda Mola wenu akamwangamiza adui yenu. Kwa hiyo vumilieni, msubiri nini Allah atafanya, msimuharakishe. Asa rabbukum, huenda Mola wenu an yuhlika aduwakum, akamwangamiza adui yenu. Wayastakhlifakum fil ardi, akakuwekeni nyinyi ndo makhalifa baada ya nafasi yao. Nafasi yao wakiondoka wenyewe, huenda mkapewa nyinyi, na hivyo mkipewa nyinyi bado mtabaki watahiniwa. Fayanzura kaifa ta'malun, Allah akikuwekeni hapo atakuwa na lengo la kuwaangalia na nyinyi mtafanya nini. Hawa wamepewa wameharibu, je, na nyinyi mkipewa mtaharibu, mtafanya vyema? Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa leo tunaishia hapo insha Allahu taala, aya 129.
Salamu alaikum.
Naam bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sogea karibu hapo. Bismillah.
Maalim na masuala mawili.
Moja.
Moja iko ndani ya somo letu la leo, natokea la jana.
Mhm.
Moja liko nje ya mada,
Naam.
moja liko nje ya mada.
Haya, twende la kwanza.
Mimi nakuulizia kwa kuhusu Firauni. Nafahamu kwamba kama sijakosea, wanawake bora ni wanne, mmoja wapo ni Mama Asia. Mama Asia kama sijakosea, kama ndo alikuwa mumewe Firauni. Sasa sambamba hapo.
Wewe twende kwenye swali lako.
Sasa huyu Mama Asia, huu ubora wa wanawake wanne ambao katajwa pia ndio mumewe alikuwa na vitu hivyo. Huu turejee tena.
Jawabu ya swala hili iko kwenye Suratu Tahrim aya ya 10. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun. Ndio huyo unayemtaja wewe, Asia binti Muzahim. Allah mwenyewe, sio mimi. Sasa kamuulize yeye ubora gani alionao mpaka akampigia mfano kwa waumini. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, Allah amepiga mfano kwa waumini wa kupigiwa mfano kwenye Qur'ani, imraata Firaun. Wa kwanza ni mke wa Firaun, nambari 1. Wa Maryam ibnata Imran kawekwa nambari 2. Na yule ni Muislamu na familia yake kazaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu. Lakini nambari 1 ni mke wa Firaun. Idh qalat, ubora wake umekuja pale alipokuwa na maamuzi ya kishujaa, akasema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu naomba unijengee mimi mbele yako uko kwenye mamlaka yako nyumba ya janna. Huyu ni mke wa Firauni, na Firauni ni mfalme mkubwa, tajiri, mwenye uwezo, dola yake super power. Hakutaka vilivyoko vya kwa Firauni, kamwamini Allah na akaomba ajengewe nyumba peponi. Kwa mwanamke mwingine, kuna wengine wanaritadi hapa, wanachukuliwa na Wakristo kwa kupata maisha mazuri na matanuzi. Huyu kaacha kila kitu katika vitu vya dunia na akasema, wanajini min firauna wa amalihi, Mola wangu niokoe na Firauni na matendo yake, wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na watu madhalimu. Huyu kaamini, kamwamini Musa, na wakati Musa kwa mustawa wa kilichojiri ni adui wa Firauni, kamwamini Allah na mtume wake, na alikuwa ni mfuasi mzuri tu. Ndio ubora wake umekuja hapo. Nafasi aliyokuwa nayo yote akaona si lolote si chochote, na hayo maneno aliyoyasema kuomba hapo, yuko kwenye adhabu, anaadhibiwa. Alipojua tu Firauni kwamba huyu anamshabikia Musa, kamwadhibu kwa zile adhabu zake za autari, anaadhibiwa, ndo kaomba maneno hayo. Kwa hiyo Allah kaichukua ile imani yake ni ya kiwango cha kupigiwa mfano. Swali la kwanza. La pili, au hujaridhika hapo?
Haya, la pili, nishafahamu.
Haya.
La pili, sisi vijana sasa hivi tunakupa na kutafuta elimu, pamoja na kwamba sisi wewe tumekupata ukubwani, kila shehe zako wamefaidika. Sasa kwenye kutafuta elimu kuna ama hadithi ama aya. Huko siku ambapo mtu atakapopelekwa hesabu yake, kama ibada Allah haitambui, na miongoni mwa ibada nyingi sabaki haitambui, Allah anakurudisha.
Mwenyewe ibada yako. Sasa hiyo ibada ambayo haitambui hapo miongoni ya ibada
Ni ibada ambayo haikufanywa kwa kutafuta radhi yake. Tunaambiwa wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Sasa kuna watu wanafanya ibada lakini sio kwa ikhlasi. Wanapofanya ibada zao hawakusudii kupata radhi ya Allah, wanakusudia mambo mengine ya kidunia. Wa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hiyo ukifanya jambo lako nia si kutaka radhi ya Allah, jambo lako Allah halichukui, hatolidhamini, hatolilipia, analipa kile alichofanyiwa yeye. Sasa hivi kuna uchaguzi huko mbele. Sasa kuna watu wengine sasa hivi waliojaza fomu washapita majimboni, wataingia sana misikitini. Akisikia kafiwa kafika, pamefiwa kafika, anatoa na mchango, anatafuta kura. Anayofanya ni mema, lakini nia yake ni kumiliki nyoyo za watu. Sasa Allah humlipa kwa ile nia yake. Nyoyo za watu zitamuelekea, watampigia kofi na kura watampa, ndo alichokitaka, lakini kwa Allah hana thawabu yoyote. Na hilo umenifahamu au bado? Umenifahamu? Basi ndo kuna ibada Mungu anazikubali alizofanyiwa yeye. Kuna nyingine hazikubali na wala hazilipi, zile ambazo hazikuwa addressed kwake, mfanyaji hakumkusudia yeye, hazikubali Allah, hazilipi. Hata swala unakuja kusali si kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo kuna mtu unamdai humu ndani ndio umemfuata, leo huyu jamaa ananipiga chenga akingoja nikasali msikitini kwake, akitoka naye. Sasa hata hiyo sala yote hutoisali kwa khushui, unamchunga huyu jamaa asijapita mlango mwingine. Haya, inshallah.